Sana.
Haya bwana, cha muhimu ni kwamba wanakwambia kila mziki una staili yake ya kucheza.
Ehe.
Eh, ni kweli.
Ya kucheza ya.
Taarabu hauwezi ukacheza sawa sawa na Bongo Flava wala reggae.
Ina uchezaji wake. Iko wazi. Ndio kabisa.
Unaona? Kwa hiyo ndo hata mashindano, kila mashindano yani yana staili yake ya uchezaji.
Ya uchezaji.
Ndo utaona Medeama hata kwenye ligi yao ya ndani wenyewe wanashika nafasi ya 9, lakini wamefunga magoli 11, wamefunga magoli 12. Magoli ya kufungwa ni mengi kwenye ligi ya nyumbani, ingawa na michezo miwili ambayo hawajaicheza.
Kabisa.
Lakini ukiangalia wanavyoenda kucheza mashindano ya CAF Champion, ni wanacheza tofauti kabisa.
Na wanavyocheza kwenye ligi.
Yani wenyewe wanacheza kimahesabu tofauti na wanavyocheza kwenye ligi.
Okay.
Na ukiangalia Yanga kwenye ligi magoli 26, lakini ana pointi 24.
Ana magoli 26. Ana pointi Yanga ana 24.
Kwa hiyo huenda Azam baada amemtangulia Yanga, amemtangulia Yanga ameenda kumpita pointi 1.
Ndio moja ya. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia Yanga kwenye ligi yetu ni kama amedominate. Yeye ndio papa. Hana mpinzani. Lakini ukiangalia sasa kwenye mashindano haya ya ligi ya Champion, huenda ile style yeye alienda na style hii ya ligi ya kucheza. Kumbe wenzake kule anacheza vingine.
Unapozungumzia kucheza kwa hesabu, kucheza kwa style, manake hapa unaweza ukawa unaizungumzia kwa mfano hapa kwetu Tanzania unaizungumzia Simba. Unajua ukiangalia Simba inayocheza kwenye ligi na Simba inayocheza kwenye mashindano haya ni vitu viwili tofauti.
Na
Unajua kwenye hatua ya makundi wanaposema kucheza kwa hesabu, kinachoangaliwa zaidi ni matokeo ya jumla.
Ya matokeo ya jumla.
Yaani haijalishi umechezaje, umepiga piga namna gani, lakini timu ipate ushindi wa alama 3 au alama 1.
Walau. Yaani sio kupoteza kabisa. Na hiki na ukiangalia Medeama, yeye alianza vizuri mchezo wa pili.
Ukipoteza hiyo ni mbaya.
Ndio.
Mchezo wa kwanza alifungwa kule Misri Cairo, lakini mchezo wa pili kaenda kumfunga Belouizdad.